Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo kuna 5 fightings, mapambano matano. Namba 1, Leopard versus Yak. Huyu ni chui wa ukanda wa baridi na nyati wa ukanda wa baridi. Namba 2, Leopard versus Antelope. Huyo ni chui na swala. Kisha Eagle versus Fox. Hapo ni tai atabirigana na mbweha mkubwa. Number 4, Lion versus Monkey on the tree. Alafu ni simba na nyani juu ya mti. Kisha Leopard versus Warthog. Huyo ni chui na ngiri. Na tunaanza na hii hapa namba 1 ambayo ni Snow Leopard versus Yak. Huyu ni chui wa ukanda wa barafu au ukanda wa baridi, na yak ni jamii ya nyati wanaokaa ukanda wa baridi. Chui aliona mtoto wa nyati, basi akawa amemfuata pale akitaka kumbatua, lakini mama wa mtoto waliamua kupambana. Wenye manyoya mengi wana asili ya kuwa na manyoya mengi ambayo ni mekanizmu ya kisayansi inayotokea kwenye miili yao ili kuwafanya waendane na hali ya mazingira, yaani hali ya ubaridi baridi. Kisha unakutana na huyu chui, umeona alivyoshuka na kuwadaka from the tree back down, alafu amemdaka swala mmoja hapo. One antelope is caught. Hakuna namna, ameshadakwa mmoja, slow motion kacha, alafu kambatua mmoja hapo ta, mmoja akanaswa, mmoja amegeuka kitoweo kwa chui huyu aina ya leopard. Leopard ni aina moja tu ya chui, lakini chui wengine ni pamoja na tiger. Tiger ni chui milia na cheetah pia ni jamii ya chui au aina ya chui, anaitwa chui mchirizi au duma Kiswahili kamili, ila kuna watu wengi hawafahamu na hawajui na hawajui kuwa hawajui. Angalia hiyo hapo. Hii bwana, wacha nitakuwekea slow motion uione vizuri. Huyu leopard alikuwa amechill, ametulia, alafu ghafla akakutana na kundi la swala wanapita mbele yake, ilibidi amnase mmoja. Hii ni kama vile umetulia mpika supu, alafu mbuzi anakuja anafia uwanjani kwako, inabidi umchinje ule supu. Ndicho alichokifanya leopard akiwa ametulia, akakuta hivyo. Sasa akachukua kitoweo chake, katulia kama hivyo, alafu sha kacha, umeona hivyo yani, chap tacha kacha. Ni noma kwa kweli. This is amazing, this is amazing indeed. Kisha unajua kuna kitu kinaitwa jagwa. Jagwa anapenda kuindana na mamba, ila hapa alishikwa. Jagwa alishikwa na mzee crocodile hapo. Ilikuwa shida kuchomoka, ilikuwa shida. Kashikwa mkia hapo da, anataka kumalizikia kuwepa, lakini mzee crocodile kamshika mkia hapo, anakwambia utoki, lazima nikugeuze kitafunwa. Jagwa ana struggle, unaona mambo hayaendi. Crocodile amekaza meno, ana strong teeth, meno yake ni imara sana. Kwa hiyo kashika hapo. Sema jagwa ni korofi, aliamua kutulia, alijua nikitulia tu jamaa atalegeza meno, kwa atajituliza, anatafuta chance ambayo mamba atalegeza meno, kisha anachoropoka mazima, na hiyo ndio chance. Huyo kaenda ala anaenda kutua naye pale, atamgeuzwa kitafunwa kwake na kwa wenzake na kwa watoto wake. Achana na huyu, kutana na King Lion hapo on the tree with monkey. Nyani mdogo mdogo yuko juu ya mti, simba akaamua kumfuata juu ya mti, alimpata kamgeuza kitafunwa. Oho, simba sometime mtata.
Ukipanda kwenye mti kumkimbia simba, hakikisha ni mti ulionyooka na ni mti ambao hauna vishikizo, maana anaweza kupanda kwenye miti tofauti na tunavyofikiri. Yule ni leopard anammendea ngiri warthog, chui anammendea warthog, pap, kamdaka, acha kamdaka mtoto, mama yake kakimbia, mtoto anabirigwa, mama kakimbia. Aisee, sema tofauti na wale yak ambao mama anamtetea. Huyu mtoto anabirigwa, mama amekaa mbali, hata kusogea anashindwa. Anatamani asogee lakini inakuwa ngumu. Tuachie comment, video ipi ni kali, pambano lipi ni kali, like video na subscribe Jenafa.